Tunaenda pale, tunaenda kuchomoa vijana hawa wawili, ndio wataenda kulishughulikia jambo hili. Na kama ulivyosema, Mungu hali ugali. Ila pia na mimi naamini biskuti sio mkeka. Biskuti haikunjwi mdogo wangu. Tuzugezuge tu. Alienda kaenda.
Basi sawa, mimi nafikiri tusichelewe. Sawa. Sasa ndugu zanguni, nilikuwa naulizana na mwenyekiti hapa, watu gani tunaweza tukawapa zoezi la kuosha ili wauoshe huu mwili tuweze kwenda kuhifadhi. Sasa mwenyekiti kanishauri, kasema nyie mnaweza mkalifanya hili zoezi. Sasa na mimi sitaki tucheleweshe. Mimi nataka huyu mtu azikwe sasa hivi. Yaani tumfukie na sio kumzika, huyu ni kumfukia. Kwa sababu hana wema wowote aliofanya hapa kwa kufikia hatua ya kuzikwa. Sasa basi, naombeni mnisaidie hili zoezi la kuosha.
Shedafa, sio shida. Je, bilika lipo na maji ya moto yapo?
Ndugu yangu, maji ya moto ya nini? Pashambe ana wema gani mpaka aoshwe kama watu wengine wanavyooshwa? Sikiliza, yule ni mbwa tu kama mbwa wengine. Pashambe anatakiwa azikwe kama kufukiwa, kama mtu ambaye hana ndugu. Hii yote ni kwa sababu na ubaya aliofanya kwenye hiki kijiji. Tunaelewana? Haya hayo maji ya baridi yachukuliwe, birika lipo ndani, mwagieni mwagieni tu hata kwa juu juu, ili mradi tu aonekane naye alifanyiwa hicho kitu. Baada ya hapo tunaenda kufukia. Yaani ninachokitaka, hata kama atakuwa kazimia, kama kufufuka, afufukie akiwa tayari tushamfukia.
Sawa, hiyo haina shida, kwa sababu wewe ni mwananchi wetu na jumuiya yetu na pamoja na mwenyekiti, kwa sababu umeshauri tufanye hivyo, sisi tunaenda kulifanya hilo, msiwe na shaka.
Haina shida.
Ah, subiri. Posho. Sijanywa pombe leo. Posho.
Sio shida. Masuala ya posho sio shida. Ninachokitaka hapa, fanyeni kazi, baada ya hapo kila kitu kitaenda sawa. Kikubwa kwanza tumstiri huyu nguruwe.
Mwenyekiti, au sio? Na niuzi mwenyekiti.
Haya, sawa.
Shoga yangu, nimefika hapo msibani, huwezi amini, hata watu 20 sijui kama wamefika.
Shoga yangu, yaani wewe unamuonea huruma Pashambe? Mbona hata hao 20 ni wengi sana? Yaani mimi ningekuwa na uwezo wa kuwakataza wanakijiji wasiende, ningewakataza tu wasiende kumzika, ili ikiwezekana uzee humo ndani yeye pamoja na vitu vyake. Hivi ni wewe umesahau kwamba Pashambe hapa kijijini kila mtu alikuwa anamtema mate? Kila mtu alikuwa anasema ni heri afe. Ni vizuri tu alivyokufa, kijiji kidogo kitakuwa na amani. Mwaija, nilijua utaniambia tuchangie hela tukanue mbuzi au kondoo tule tuchinje tusherekee. Unaambia tukamzike wewe Pashambe? Nisikilize dadangu, kama unataka uende ukazike, nenda kazike, ila mimi sina huo muda mchafu.
Mnachokifanya nyinyi ni kuhukumu, na kazi ya kuhukumu tumwachie Mungu.
Shoga yangu, sio kwa yule ambaye alikuwa anatufanyia Pashambe hapa kijijini. We kama unaenda kuzika nenda, ila mimi siendi.
Shedafa, una uhakika kafa? Maana sema kweli sielewi.
Kwani kuna shida gani? Kwa nini unauliza hivyo?
Mwambie.
Shedafa, ile nashika bilika tu ili nimwagie maji. Jamaa kashika lile bilika kalinyanyua kalirusha.
Nilishtuka pale, yani nikaanza kabisa imeenda.
Shedafa, huyu hajafa.
Shedafa, walai nakwambia ukweli, yule jamaa hajafa. Sema kweli, sisi kazi yako imetushinda. Tafuta mtu mwingine pale.
Kwa sababu ingekuwa tumeishinda yote asingetokea. Yeye akushika birika anatutupia sisi, maji yangekuwa ya moto, tulikuwa tunaungua. Sasa tafuta mtu mwingine.
Kikubwa tafuta mtu mwingine. Shedafa, mimi nimefanya kazi nyingi lakini sijawahi kuona hiki. Mtu kashika bilika kalirusha. Maajabu ya Musa haya. Shedafa,
Mex anatuambia tokeni nje.
tafuta mtu mwingine.
Tunaondoka sasa. Bye.
Ndugu zanguni, nimewaita hapa kwa sababu kuna dharura imetokea. Hawa vijana niliowapa kazi ya kuosha wameenda ndani, lakini wanadai kuna mauzauza yametokea. Wakati wanamuosha huyu bwana, amenyanyuka akachukua birika na akaitupa pembeni.
Astaghfirullah.
Sasa nashindwa kuelewa, huyu mtu hajafa au labda kuna shida yoyote humu? Hebu niambieni nyewe wakubwa wangu, kuna kitu gani kinachoendelea?
Shedafa, kwa kufariki ndugu yako atakuwa amefariki tu, ila tu hayo mauzauza ambayo unaona yametokea mara nyingi huwa inatokea. Mimi ninachokiona, hawa waosha uliowatuma kwenda kuosha huo mwili wa marehemu, mpaka kunatokea mabadiliko ya sintofahamu, ni kwa sababu hawakuendana. Kuna kitu ambacho kipo, yani kati ya mwili wa marehemu au marehemu mwenyewe na hawa waosha, kuna vitu hapa ambavyo vipo tu. Ni kushauri kitu kimoja, hebu ungetafuta watu wengine ili tuone kutatokea mauzauza mengine, au sivyo ndugu yangu? Tuwe na hilo, simamia hili kwanza, mfuate mwingine, wateue waende wakaangalie hapa au wabadilishe.
Sikiliza, twendeni, asitusumbue kichwa huyu, twende. Sasa bwana Mwanduku, hapa kidogo mimi nina shida, na hii shida nataka unisaidie wewe. Unajua huyu bwana hatuwezi kumzika bila kumuosha, na kwenye swala la kuosha mimi kidogo sina utaalamu.
Kweli.
Sasa nataka nikuchukue wewe unisaidie hili zoezi. Sasa sijajua una utaalamu kidogo na hili swala ili ulifanye kwa haraka, maana ninachokitaka huyu azikwe haraka. Yaani hata kama amezimia, mimi nataka azikwe, ikiwezekana akifufuka afufukie kaburini. Sasa hili swala unaliweza ndugu yangu, nisaidie?
Sepetu, unajua Shedafa ametuita hapa, lakini ametueleza kwamba huko ndani kwa marehemu kuna mauzauza, na inavyoonekana kiufupi kwamba marehemu kama vile hataki kuoshwa, ila sio kitu cha ajabu sana kama hali ikitokea kwa marehemu, maana ninavyofahamu mimi inawezekana kuna kitu marehemu anahitaji kufanyiwa, sasa inatokea hali kama hii hakufanyiwa. Hivyo basi nikuulize swali, hivi tangu wa uhai wa marehemu, maana yeye najua ni mtu wa karibu sana wa marehemu, hajawahi kukwambia kitu chochote kile kama usia?
Kiukweli mimi hajaniachia ujumbe wowote. Hata mazungumzo yetu ya mwisho, kuna jambo fulani nilikuwa nazungumza naye, mwisho akaniambia anaenda ndani kupumzika, na baadaye nilipotaka kumwamsha nikakuta ameshafariki.
Kwa maozozo yanayoendelea kwa marehemu huko ndani, inawezekana kuna kitu marehemu anataka kufanyiwa, sasa hakufanyiwa. Hivyo basi itabidi wanafamilia au wana ndugu waangalie vizuri, kutoka kuna kitu tu labda, au huenda inawezekana kaacha ujumbe. Wakiangalia vizuri familia watajua, maana si kawaida. Tunaelewana? Basi tusipoteze muda. Haya, hebu twende kwanza.
Kwa kweli kamkubwa nisikudanganye. Mimi nina moyo babangu, sio sina jiwe. Hiyo kazi yako mimi siiwezi. Tafuta mtu mwingine akaifanye. Tuelewane mapema. Siwezi. Labda kama kuna majukumu mengine Tafuta sanda mimi nashona, lakini kuosha sioshi, siwezi.
Sawa, haina shida. Basi ngoja nione cha kufanya. Twende.
Sawa, haya.
Ndugu zanguni, ni ukweli usiofichika, kuna mauzauza ambayo yanaendelea hapa. Lakini kwa kuwa mimi ndo baba shughuli, mtu ambaye nimeshikilia hii shughuli, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Hili swala linakamilika leo leo. Hebu ngoja.
Mzee mwenzangu, siku zote ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hey. Kwa kweli Pashambe lilikuwa gwiji. Gwiji lililoshindikana. Yaani ni Firauni ambaye hana hata thamani. Unajua tumeingia ndani na Shedafa kwenda kusachi labda tutakuta ujumbe wowote aliyouacha. Kiukweli tumefanikiwa kuupata. Ila kilichoandikwa humo ndani kwa kweli kimeniacha mdomo wazi. Kimeniacha mdomo wazi kabisa.
Mzee mwenzangu, mbona unanitisha? Huo ujumbe unasemaje?
Mke wangu, kuna vitu ambavyo sivielewi hapa. Nahitaji nikuulize na unijibu vizuri. Tunaelewana? Nimeangalia angalia ndani, nimekuta ujumbe umeachwa na marehemu. Anasema ili kila kitu kiweze kwenda sawa katika msiba wake, lazima wewe ndo umuoshe. Sasa wewe una ajenda gani wewe na Pashambe? Mpaka asitake kuoshwa na watu wengine wote, atake wewe ndo umuoshe ndo atakubali. Maana kila mtu tunayempeleka ndani akaoshe, mwili unakataa, mwili unaleta mauzauza. Wewe una ajenda gani na Pashambe? Naomba niambie.
Mume wangu, mimi sijui chochote kuhusu hili.
Wewe nishagundua hapa na wewe unaanza kuniletea michezo. Sasa ngoja hili swala liishe, halafu nitajua cha kufanya. Si yeye sikakataa kuoshwa, anataka kuoshwa na wewe. Mimi siwezi kukubali mke wangu mimi uende ukaoshe maiti. Tena maiti ya mnyama kama huyu. Kwanza sijawahi kuona mtoto wa kike akaosha maiti ya kiume. Sasa na umri wako wewe uende ukaoshe maiti, tena maiti ya kiume, maiti ya kaka yangu. Hapa kuna vitu ambavyo mnyinyi mtakuwa mnanichezea. Lakini acha tulifanye hili. Nikimaliza wewe utanieleza vizuri. Yes, kagoma kuoshwa, mimi namzika hivyo hivyo. Na akigoma kutoka ndani, ni bora tuchome hii nyumba hapa hapa. Hakuna haja ya kumzika. Tutamchomea humu humu ndani. Twende.
Haya mwenzetu vipi? Sisi tunaelekea msibani, wewe huku unaenda wapi?
Mimi kuna sehemu naelekea.
Wewe Aziza wewe. Kwa maana hiyo hujui hapa kijijini kama kuna msiba? Pashambe amefariki, wanakijiji wote tunaenda kumzika.
Najua vizuri kama Pashambe amefariki, lakini siwezi mimi nikapoteza muda wangu. Niache kazi zangu nikamzike Pashambe, hicho kitu kwangu hakipo. Kwa wema gani alionitendea mimi Pashambe? Nyinyi ambao mlojaliwa kwenda kumzika Pashambe, kaniwakilisheni tu, lakini mimi siwezi.
Sawa.
Ndugu zangu wana kijiji, mauzauza yanazidi. Huenda nyie mkawa hamuyaoni, ila baadhi yenu mnayaona. Sasa basi, kutokana na kwamba hili swala sitaki lifeli, hii maiti kama inagoma kuzikwa, ni bora hii nyumba mimi sina shida nayo kama mwanafamilia, ni bora tuichome moto afie humo humo, kwa sababu hakuna kitu ambacho mimi nitakihitaji humu ndani. Tunaelewana mwenyekiti? Ehe, mimi nimeamua tupige hii nyumba kibiriti ili Pashambe na vitu vyake vyote vilivyopo humu ndani viishie hapo. Kuna mwenye swali? Kuna mwenye swali? Naamini hakuna. Na hata kama ungekuwepo, kwa kuwa mimi ndo mwenye familia, nimekubali hilo litokee.
Baba unachelewa. Mimi natoa lita 2 ya mafuta ya taa yapo nyumbani. Maana naona kama unachelewa. Tumalize hili janga. Asije akafufuka tukaanza kukimbiana.
Basi sawa, wewe tuletee hayo mafuta, tuletee pamoja na kibiriti ili tuiteketeze na ushahidi upotee kabisa. Na nafanya haya kwa sababu nahitaji kila mwanakijiji sasa, kuanzia sasa, aweze kuishi kwa amani. Tumeteseka kwa muda mrefu sana wakati Pashambe yupo hai. Ilifikia hatua mtu hata ukipita njiani ukikutana na Pashambe unabadilisha njia ili Pashambe yeye apite. Ni maisha ambayo yametutesa sana wanakijiji hapa. Sasa Kwa kuwa Mungu amesikia maombi yetu, amemchukua kiumbe wake. Kuanzia sasa huu uwe mwanzo mpya wa kuishi maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya upendo kwenye hiki kijiji. Tunaelewana? Msiba oye! Msiba oye!